Global Exclusive.
Humudi karibia kila sehemu. Huwa nikienda Humudi hasa kwenye vitu muhimu, interviews sina nini, huwa namkuta yuko yeye na wife wake. Ni siri gani iliyojificha kati ya Humudi na mkewe?
Kitu ambacho naweza nikaongea ni kitu kimoja. Unajua ni kitu kimoja. Kila mtu anafanya kitu ambacho anaamini kinaweza ikawa kinamsaidia. Umeshanifahamu? Mke wangu mimi amekuwa mtu fulani ambaye ananisaidia kwa vitu vingi sana kusema kweli, na ndio maana unakuta kila ninapoenda na kuwa naye, kwa sababu hapendi kuona anafanya vibaya, hapendi kuona nakuwa mtu ambaye nakutana na matatizo ya ajabu ajabu. Ni mtu ambaye hapendi kuona kiwango changu kina drop. Ni mtu ambaye kila siku ananihimiza kuhakikisha kwamba nafanya vizuri. Na ndio maana mfano mfupi umeona bwana, hata hapa nyinyi mmekuja, mmemwona yupo. Yeye asubuhi tukiamka tumeswali tukimaliza. Ushanifahamu? Ndio mtu wa mwanzo ambaye anahimiza. Nguo zako za mazoezi leo utavaa hizi. Ushanifahamu? Twende mazoezini. Kwa hiyo ni mtu kwangu mimi mtu muhimu sana, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kuona mimi napata maendeleo, na ndio maana unanikuta kila ninapoenda niko naye, na hiyo inanisaidia mimi kutengeneza uaminifu pia kwake, kumuonesha kwamba wewe ndio uko wewe, usiwe na mawazo mengine tofauti tofauti. Na ndio maana najaribu kumweka hadharani kwa kila namna ya mtu. Umeona? Kwa ajili tu kutengeneza kitu fulani ili na yeye aone kwamba kweli kile ninachokizungumza na maanisha. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye ndio mtu namba moja ambaye ananihamasisha na hapendi kuona mimi kiwango changu kinashuka. Kwa hiyo anapambana kwa kila namna kuhakikisha najituma, nafanya mazoezi, na nikikutana na changamoto za ajabu anajaribu kuniweka chini, kuniweka sawa, kunizungumzisha, kunifanya nisahau mapema changamoto ambazo nakutana nazo.
Ni jambo lipi ambalo labda unapokuwa ndani ya uwanja ambalo yani ukilifikiriaga tu labda ukafanya mistake fulani ukalifikiria ukamfikiria mkeo, huwa yani unabadilika ghafla?
Nikiwa ndani ya uwanja, moja kati ya kitu ambacho nikiwa ndani ya uwanja, kwanza nikiwa ndani ya uwanja nataka nikwambie kitu moja. Dakika 90 wana focus kuhusu game yenyewe. Siwezi kufikiria nje. Labda pale half time ndio inawezekana kama kuna baadhi ya mambo naweza nikayakumbuka kwamba mke wangu mara nyingi huwa ananisisitiza, hakikisha kwamba unapambana na kuisaidia klabu yako. Umeshanifahamu? Jambo la pili, hakikisha kwamba unacheza umetoka uwanjani ukiwa wewe ni mshindi. Umeshanifahamu? Jambo la tatu, hakikisha kwamba unacheza uwanjani umetoka salama, kwa maana usicheze rafu ukapata red card labda, usigombane na referee, referee akitoa maamuzi yake jaribu kukubaliana nayo na vitu vingine, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama kwa mfano wananikuta sometimes kama binadamu, inawezekana uwanjani pale damu imechemka, nimempitia mtu, unaelewa, referee amepiga kipenga, wananikuta hata kama labda nikiwa naamka nataka kumwambia referee sio sahihi, unaona, nikikumbuka vile vitu vingine nasema hapana, hichi ni moja kati ya kitu ambacho nataka kufanya itanisaidia mimi, kwa sababu kwanza marefari kama ukiwa wanatoa maamuzi yao na heshimu, unatengeneza urafiki kwao, na ni kitu ambacho mimi nimeanza kukifanyia kazi na nimeona faida yake mara nyingi sana. Lakini yote ni kwa sababu ya mke wangu amejaribu pia nayo kunisisitiza hivyo, kwa sababu na yeye ameona vitu vingi kipindi cha nyuma ambavyo mimi nilikuwa nafanya vilikuwa si sahihi, basi na yeye akapata sasa elimu ya kuniambia, lakini unajua ukifanya hili inawezekana itakutengeneza kitu kizuri zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, yani niko sahihi kabisa. Kwa hiyo huu msaada wangu mkubwa, yani ndio maana niko hapa na niko naye. Sasa hivi saa ngapi? Saa 5 hiyo. Unaelewa? Saa 5 hiyo, lakini kwa nini niko hapa? Na yeye yupo. Unaelewa? Yaani huu ni mfano tu hai uone ni namna ipi yeye anataka kuona mimi na kuwa katika mazingira mazuri na ya kupata mafanikio, kwa sababu mimi ninapofanya vizuri nikisifiwa, yeye pia anapata sifa. Nikipata mafanikio, mafanikio sio ya kwangu peke yangu. Yeye pia anakuwa anafanikiwa kwa sababu ndo mtu ambaye naishi naye. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Lakini pia niko na mdogo wangu huyo hapa, mtu ambaye njoo, mtu ambaye wakati mwingine mara nyingi sana ndo nakuwa naye, unaelewa? Umeona bana, mara nyingi ndo nakuwa naye, tunakuwa mazoezi kama hivi kipindi ligi imesimama, huyu pia naye yuko Mtibwa. Unaelewa, ligi imesimama kama hivi, kwa ni mtu ambaye tunakuwa tuko karibu, tunahamasishana kuja kufanya mazoezi na nini na vitu kama hivyo yani.
Bado niko kwenye sentensi ya mwisho ya mke. Nataka kujua labda kitu ni kitendo kipi ambacho uliwahi kukifanya ndani ya uwanja, yani uliteleza, ulikosea ndani ya uwanja, alafu baadaye akaja kukwambia wife wako, alafu yani ukajiona kweli ulikuwa mkosaji siku hiyo.
Kibinadamu siwezi kukumbuka nini hasa kubwa nilifanya, kwa sababu tangu nimekuwa naye unajua nimebadilika vitu vingi sana. Sigombani na mtu uwanjani, sijawahi kupiga referee, sijawahi kupata maredi kadi ya ajabu ajabu na mazingira ambayo labda amenifanya nimefanya kitendo cha kwenda nyumbani nikajutia nikasema yeye kakisema mimi sikukifanya. Labda itokezee Kwa sababu ameniambia niwe mshindani wa kweli na hakubali kuona, nisikubali kuona nashindwa. Kibinadamu unajua mchezaji hata Ulaya inatokea. Kuna siku nyingine unaweza katokea ukakuta hukuamka vizuri. Kwa hiyo yeye mimi nikirudi nyumbani anaweza akaniambia leo haikuwa kama siku zote. Inabidi uangalie kuna kitu gani umefanya kimefanya leo kidogo umekuwa kama nani. Unaelewa? Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukirudi ukikaa ukikumbuka na akikwambia na vitu kama hivyo, kesho yake unajua inawezekana akili iko sawa, mwili uko sawa, ni binadamu tu kama mwanadamu mwingine. Siku nyingine inatokea hukuamka vizuri, basi anaelewa. Lakini mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anafurahia nikitoka uwanjani nikimaliza kucheza mechi, kwa sababu 90% ya mambo ambayo ananielekeza nimekuwa nikiyafanya na anamfurahisha.
Mimi naitwa Shaymaa Humoud.
Nitaka kuuliza wewe, mmeo kweli kabadilika? Sisi tunamwangalia, si ndio tunafanya hizi kazi karibia kila siku, tunakutana naye uwanjani, tunaona sehemu kubwa sana kabadilika. Hiki anachokisema ni kweli kwamba umechangia kwa kiasi gani wewe ukijiangalia katika kumbadilisha?
Yaani mimi nimechangia kwa 99%, moja ya kwake. Moja ya kwake.
Sawa, lakini labda wewe kuna jambo lolote ambalo amewahi kulifanya ndani ya uwanja au nje ya uwanja na baadaye ukafika nyumbani ulipomwambia ukaona ni jambo ambalo mara moja lilikumbuka na kalifanyia kazi hapo hapo na hadi sasa halijawahi kujirudia?
Yaani kabla hajatokea kitu chochote, kipindi najuana naye mimi kuna mambo nilimwambia sitaki awe, na kweli amejirekebisha. Kwa hiyo tokea kipindi hicho mpaka leo hapana, sijaona kitu.
Ni jambo lipi ambalo umekuwa ukimsisitiza sana mara kwa mara?
Yeah. Amtangulize Mungu kwa kila jambo.
Hii kuamka kuja mazoezi kila siku unamwamsha wewe au ni swala tu ambalo mnakuwa mmepanga program au inatokeaga mara moja moja tu unaamua bwana twende wote leo?
Hapana, yani mimi kila siku kwanza mimi ni wa kwanza kuamka, au saa nyingine hata yeye anakuwa anawahi kuamka. Kwa hiyo tunakumbushana, lakini mimi ni mtu wa kwanza ambaye namwambia ni leo lazima, yani leo twende koko au wapi kokote. Yeah, kufanya mazoezi.
Asante.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.